Nikiwa mbunge wa jimbo la Mpanda mjini, nimewiwa kuja kushiriki mwaka mpya na wenzangu kwa maana gereza la Mahabusu Mpanda, na nilichoamua kufanya ni kuwaletea chakula. Kuna katoni hizi mnavyoziona, kuna pisi 300 za soda, lakini pia nimetoa kilo 80 za mchele, nimetoa viungo kwa ajili watapata pilau, waweze kubadilisha maonjo. Kwa hiyo kuna viungo vya pilau kama unavyoviona hapa, ili kidogo wenzetu nao wabadilishe maonjo, lakini wajue tu kwamba sisi huku uraiani tuko pamoja nao. Siku ya leo nimeguswa nikiamini kuna wenzetu magereza, kuna watoto yatima. Basi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia siku ya leo, ndiona ni bora wakati tunakwenda kutakiana heri ya mwaka mpya, mwaka 2023, kaamua kwenda magereza kwa ajili ya kuwapatia chakula, kuwapatia mahitaji mengine kama dawa za meno, kuwapatia mahitaji mengine kama taulo za kike. Na nimelifanya hilo baada ya kutoka magereza ambako kwa ujumla wake na wao wamenituma. Wamesema nikiwa mwakilishi wa jimbo la Mpanda mjini, nitakapotoka huku uraiani nifikishe salamu zao za upendo, wakiamini kwamba ule sio mwisho wa maisha na eneo lile yoyote anaweza akafika huko. Lakini kubwa ambalo wamelizungumza, wanasema wao wameendelea kuwa watu wema. Wamefika mahali wakantania kwamba hata wanaweza kuwa ni wabunge watarajiwa. Na wameendelea kuomba. Mfano wanasema wakati wakibadilika na kuwa watu wema, wanaomba kesho hata wakirudi uraiani jamii iwapokee na ikijua kwamba wamejifunza pakubwa. Lakini wamenikumbusha jambo moja, kitendo cha mimi kwenda kushiriki nao kuwapelekea chakula. Kuna mtu mmoja labda ametoka Shinyanga, ametoka Mara, hana ndugu kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikafikiri ile soda nilopeleka, dawa ya meno nilopeleka, sabuni nilopeleka, labda ni kitu kidogo. Wao wanasema ni kitu kikubwa, kina thamani kubwa, kwa sababu narejesha furaha yao. Mtu ambaye anakuwa labda wakati mwingine amekata tamaa akiamini kwamba ametengwa na jamii, lakini unapowasogelea kama hivi wanaona kumbe jamii iko pamoja na wao.
SSP Moses Ngesela ni mrakibu mwandamizi wa magereza, ni afisa ninayestaafu. Nina kila sababu ya kumshukuru mbunge wangu Mheshimiwa Kapufi kwa misaada hii ambayo ameweza kuitoa, kuona kwamba hao ndugu zetu ambao wako ndani wanauona mwaka mpya. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, na hakika huyu ni mbunge wetu ambaye amekuwepo kwa muda mrefu na analijali sana gereza letu la Mahabusu Mpanda, na ni kweli ni baba yetu, ni mlezi wetu. Kwa hiyo tunaomba Mungu azidi kumjaza pale alipo ambapo ametoa na kuona kwamba azidi kuwa baraka kwa ajili ya gereza pamoja na mji wetu wa Mpanda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Kapufi.
Watoto wamepokea kwa shukrani kubwa, mmesikia wenyewe wametoa shukrani zao, na mimi sasa kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, masista wenzangu, na kwa niaba ya familia yote ya kituo cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mheshimiwa, tunasema asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina sister.
Umetenda tendo jema na Mungu ameliona na Mungu amekuona.
Amina, amina. Amina.
Tunazidi kukuombea katika shughuli zako za kiserikali. Uendelee kufanikiwa, uendelee kusonga mbele, uendelee kuwaona watu wako wa Mpanda kama unavyofanya mpaka sasa. Tunashuhudia mambo mengi umeyafanya kwa wakazi wa mji huu. Tunatumai naweza kusema kwamba kuna nyingine zijazo ni zako.
Amina, amina.
Kudra za Mwenyezi Mungu zipo.
Amina, amina.
Mungu anaona, mtu anapofanya Mungu anaona na anabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.